Karibu tena katika chaneli yetu ya HD 700. Kabla hatujaendelea, tungependa kukukumbusha, mpenzi mtazamaji, kusubscribe na kubonyeza kitufe cha kengele ili usipitwe na video zetu zijazo. Maajabu ya jua. Hebu tuchunguze mambo ya ajabu ya jua, nyota inayotoa uhai kwa sayari yetu. Umuhimu wa jua. Chanzo cha nishati. Jua hutoa nishati ambayo mimea hutumia kwa photosynthesis, mchakato unaozalisha chakula na oxygen. Bila jua, maisha ya binadamu, wanyama na mimea yasingekuwepo. Mwanga na joto. Jua hutoa mwanga na joto vinavyodumisha joto la dunia na kuruhusu vitu kuonekana. Nishati hii pia huathiri mifumo ya hali ya hewa, upepo na mvua. Ukweli wa ajabu kuhusu jua. Ukubwa. Jua ni kubwa sana. Zaidi ya dunia milioni 1 zinaweza kuingia ndani yake. Kipenyo chake ni karibu kilomita milioni 1.4. Joto. Joto la uso wa jua hufikia nyuzi joto 5500. Hii ni moto sana kiasi kwamba atomi zote hupoteza elektroni zake na kuwa plasma. Mwanga wa zamani. Mwanga tunaouona kutoka juani ni wa zamani. Inachukua takriban dakika 8 na sekunde 20 kwa mwanga huo kusafiri kutoka jua hadi duniani. Hivyo, unapoangalia jua, unaangalia jinsi lilivyokuwa zaidi ya dakika 8 zilizopita. Kitu gani cha kuzingatia? Kamwe usitazame jua moja kwa moja. Kufanya hivyo kunaweza kuharibu macho yako. Ni muhimu kutumia miwani maalum au vifaa vingine salama ikiwa unataka kuangalia jua wakati wa kupatwa kwake. Manufaa na hatari. Jua lina manufaa mengi, lakini pia linaweza kuwa na madhara kutokana na mionzi ya ultraviolet UV. Ni muhimu kujikinga na jua kali kwa kutumia kofia, miwani ya jua na nguo.